Say, hii ni Scotland. Hii ni Scotland. Hii ni Scotland. Hii ni Scotland nyie. Hii ni Scotland. Hii ni Scotland. Tupo Scotland.
Nadhani kuwa jinsi ambavyo unazidi kuona video, huu ni mwendelezo wa show ambazo Diamond Platnumz anazidi kuzipiga hapo. Nadhani kuwa sasa hivi ni Scotland na amezidi kuhakikisha kuwa watu wanazidi kufikiwa na burudani. Na kama jinsi ambavyo unazidi kuona anazidi kuwarusha wazungu kweli kweli na mambo yanazidi kuwa mazuri. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz amehakikisha kuwa mambo yote ambayo yanafanyika pale kwenye show zake zote yanafanyika na Watanzania pia. Umeona Baba Levo pia amepewa mic, amehakikisha kuwa anaweza kuzungumza mawili matatu, kutengeneza confidence, lakini pia kutengeneza kizazi kingine ambacho kinaweza kuja kufanya makubwa. Ningetamani sana kuona wasanii wengine wengi sana wangeomba fursa kama hii, au Diamond player angeweza kuwapa nafasi ya kwenda kufanya makubwa sana, akiwemo ndugu yetu Marioo na waimbaji wengine, lakini sema tu ni kwamba hawana nyimbo za duniani, tunaweza kusema hivyo, nyimbo ambazo zimepenya kwenye anga za kimataifa. Ukimtoa Harmonize, tukizungumzia hao wengine pamoja na Alikiba, tukiwatoa hao wawili, tunazungumzia vijana ambao wanaimba mziki ambao unasikika Kenya, Tanzania na nchi ambazo zinasikia Kiswahili peke yake. Lakini Diamond Platnumz ameenda mbali sana, sasa hivi anapiga nyimbo ambazo zinaenda duniani, na hizi ndo zinasababisha yeye kupata platform pia na watu wengi kumfahamu na kupata nafasi pia ya kutumbuiza kwenye kumbi kubwa kama hizi. Yamkini pia nadhani kuwa unazidi kufuatilia show yake, endelea kuitazama show, ni kama jinsi ambavyo unazidi kuiona hapo juu ya screen yako, jinsi mambo yalivyo ni moto kweli kweli. Ametoka London Uingereza, ameenda jiji la Manchester, lakini sasa hivi iko Scotland, anazidi kuhakikisha kuwa mambo anafanya vizuri sana sana. Kumbuka kuwa Scotland ipo kwenye kisiwa au ni tunaweza kusema ni miongoni mwa zile kingdom ambazo zimejumuika kwa pamoja zikatengeneza kingdom ya kwa ndugu zetu pale England. Kwa hiyo unaweza kuona swala jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo ni tawi mojawapo au tunaweza kusema ni kama huko Tanzania alafu ukaenda kufanya show Zanzibar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yako hivyo kwa upande wa pale Scotland. Kwa sasa hivi tunadhani kuwa ni wakati mzuri wa kuzidi kumsifia ndugu yetu kwa sababu ameaboi wala achoki kufanya kazi. Ameangalia pia yuko na mama yake, pia mtoto wake ambaye tunamjua vizuri sana, naye pia yumo binti, nadhani kuwa unamfahamu Tiffah kama jinsi alivyo, na ameweza kufika pia na anajifunza vitu vingi kupitia baba yake, kitu ambacho anakifanya. Yamkini pia na wewe unatamani kufanya makubwa sana na wazazi wako pia wayaone mafanikio yako, lakini ndugu yetu Diamond Platnumz anahitaji pongezi kubwa mno na jinsi ambavyo anafanya. Nadhani kuwa ni wakati pia wa wasanii wengine kutumia huu upepo kupenya na kufika kimataifa zaidi. Kama ni tamasha ambalo anaandaa yeye mwenyewe, kwa nini sasa afeli? Kwa sababu anaweza kufungua milango wasanii wengine wakaweza kutoka nje. Kumbuka kuwa Nigeria pia walishawahi kufanya matamasha kama haya, wasanii ambao waliweza kuyafanya makubwa, kina P Square walifanya makubwa sana kipindi hicho, lakini pia wakaja wakafungua milango, tukaja kuwaona kina Davido ambao walikuja wenye umri mdogo na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunawazungumzia kina Rema ambao wanapanda, lakini Burna Boy ambaye naye pia anakuja kwenye next level. Lakini ukiangalia vizuri kina P Square ndio walifungua milango hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Sasa lazima pia na ndugu yetu Diamond Platnumz ahakikishe kuwa anawatoa vijana, na vijana nao pia watumie heshima hii kuhakikisha kuwa wanazidi kumheshimu mzee mkubwa. Kwa hiyo mambo yako hivyo, endelea kufuatilia Zoa TV, tutazidi kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri sana tena sana. Endelea kuwa mwanafamilia na mimi na enjoy kuwa pamoja na wewe ili kuhakikisha kuwa mambo yote yanazidi kuwa fire kweli kweli. Bwana, endelea kuenjoy, tulia hapo ulipo.